ورد في محكم التنزيل أكثر من 258 مرة. وتكرار هذه الكلمة دليل على أهمية التقوى في حياة المسلم. وعبادة الصوم فرض علينا ليتحقق فينا التقوى. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام مضت، إذا تأملت ما بين رابح وخاسر، من الرابح؟ الذي استغل تلك الأيام بالطاعة والتقرب إلى الرحمن، فهذا هو الرابح. والخاسر من ضيع تلك الأيام الماضية في شهر المبارك بدون جهد ولا عمل يذكر. بقي لنا أيام معدودة، فماذا علينا أن نفعل أو أن نستغل هذه الأيام الباقية، تلك التي مضت بين خاسر ورابح، ولكن الباقية لماذا لا تشمر كما شمر المصطفى صلوات الله والسلام عليه؟ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل عشر الأواخر من رمضان شمر وأيقظ أهله، أحيوا ليلة. أخي المسلم، المسلك إلى التقوى هو أن يتقرب العبد إلى الله سبحانه وتعالى بشتى عوامل الطاعة، من أداء ما أوجب الله عليه، وإحياء السنن، وتلاوة كتاب الله، وتدبر وذكر الله سبحانه وتعالى، والإحسان إلى المخلوق. يا ترى من منا مستعد أن يستفيد من بقية الأيام فلا يكون خاسرا في الأول والآخر؟ هذا هو الخسران المبين. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atutaka tuwe na maandalizi ya siku tutaorejea kwake yeye. Tutalipwa kila mmoja yale aliyoyatenda. Kilima cha taqwa kilichotajwa kwenye aya hii, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, kimetajwa ndani ya Qur'ani mara 258, na kalima kikikaririwa katika Qur'ani ni dalili ya kuonesha umuhimu wa jambo lile. Kisha hii ibada ya saumu tulofaradhiwa, lengo lake ni kuhakikisha taqwa. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani hii ibada yataka ijenge takwa katika nafsi zetu. Sasa siku zimepita kwa kasi, zile zilizopita watu ni aina mbili, ma baina rabihin wa khasir, baina ya watu wawili, baina ya yule ambaye amepata faida. Nani aliyepata faida? Yule ambaye hakupoteza zile siku zilizopita. Wa khasirin, na ni yule mtu ambaye Kawaida tu kama siku zote zinavyopita, na hizi zimepita kwake yeye. Sasa hayo yamepita, ya kupita ni majuto. Tuangalie na hizi zilizobaki, ikiwa 20 zimepita tarfata ain, hizi 10 au 9 zitakwenda mbio zaidi. Sasa tufanyeje? Tufanye alivyofanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, shammara wa aiqadha ahla, alijifunga vizuri na akaamsha ahli zake. Kufanya nini? Kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anayejikurubisha kwa Allah? Ni Rasulullah, mtu ambaye amepewa bishara ya janna na yeye ni maasum, lakini asimama mpaka miguu ikavimba, mpaka ikatoka damu, ikakatika, ikatoka damu. Bilal anakuja kumwambia, ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, wafanya hivyo na wewe ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Zile teleza za kibinadamu Mungu amemsamehe, sababu zipo teleza za kibinadamu. Alipokuja yule kipofu na huku ameketi na wakubwa wake Quraishi, akatamani yule ampe nafasi azungumze na hawa mabwana wa Quraishi, ikateremka abasa wa tawalla, hayo amesamehewa. Wake wakajikusanya kutaka kukataa asali, kula asali, kwa sababu alikuwa akipata asali kwenye nyumba nyingine. Wanawake wakajiunga kwa wivu wao, wakawa kila nyumba anaingia anaambia, nahisu riha almagharif, twahisi harufu mbaya ya mti ambao ni katika miti mibaya. Akajiharamishia asali, akateremshiwa aya ya Qur'ani, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardhata azwajika. Pia hayo amesamehewa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sasa Rasul yushamiru wa yuqidhu ahla, Rasul anajifunga vizuri na kuamsha ahli zake, na yeye amesamehewa madhambi yake, ma taqaddama wa ma taakhara, hata zile teleza za kibinadamu amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na amebashiriwa pepo. Lakini sikia jawabu alomjibu Bilal, sikia jawabu la Mtume, kisha ujitie wewe katika mizani, unafanya nini? Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura, mimi ndiyo nimepewa janna na nimebashiriwa janna na nimepewa fursa kuwafanyia shafaa umati wangu, lakini siwi ni mja wa kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asimama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika thuluthi ya mwisho wa Ramadhani, yani kumi la mwisho wa Ramadhani, na kuamsha ahli zake kutaka kutekeleza shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alutupa nyingi, lakini inshaghalna biduniana, inshaghalna biduniana, tumeshughulika na dunia yetu, wanasina albaqi, na tumeghafilika na ile yenye kubakia. Sasa tufanyeje? Zile zilizopita ukikumbuka ni majuto, ukizikumbuka ni majuto au ni furaha. Ni majuto kwa yule ambaye hakuongeza chochote katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wala haoni mabadiliko ndani ya nafsi yake kulifikia lile lengo alolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni taqwa. Yule anajuta, na yule anayefurahi ni yule ambaye ajiona kwamba Mabadiliko yamepatikana na nimeweza kupambana na nafsi yangu, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani Iblisi amefungwa, umebakishiwa nafsi yako peke yake. Ni wewe kuweza kupambana na nafsi yako, kuielekeza katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwa Allah ili upate takwa yenye kukusaidia wewe miezi 11 itakayokuja uweze kupambana na shahawati na shubuhati na fitan, kwa sababu umejenga takwa katika nafsi yako. Na mwanadamu anapopata takwa huwa amepata kila kitu, kwa sababu mwenye takwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsahilishia kila jambo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kuwa na takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia mambo yake kuwa mapesi. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayekuwa na takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa makhraj. Na mwenye kuwa na takwa anakuwa na ma'iyatullah, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Subhanallah, tukiifikia takwa tuna ma'iyatullah, Allah anakuwa pamoja na wewe, si kuwa pamoja na wewe tu, bal inna Allaha yuhibbul muttaqin wa yuhibbul muhsinin. Allah anawapenda wenye takwa, anawapenda watu wenye kufanya ihsani. Sasa tufanyeje katika haya masiku yaliyobaki? Hili ndilo suala ambalo kila mmoja wetu ataka atafute jawabu. Tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu na tusifanye taswifu ya kusema na mimi kesho nitaanza, bal anza sasa hivi. Kithirisha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Baadhi yetu watasema mimi sikuruzukiwa uwezo au kupata maarifa ya kuijua Qur'ani kuweza kuisoma, lakini sina shaka kwamba wanaijua surati al-Fatiha. Ikariri surati al-Fatiha. Sina shaka kwamba unaijua surati al-Ikhlas, qul huwa Allahu ahad, ambayo ni thuluth al-Qur'an. Ikariri qul huwa Allahu mara nyingi. Zile suwar qisar zikariri. Kaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafarraqi na kumtaja Mwenyezi Mungu, msabihi Mwenyezi Mungu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kithirisha kuleta istighfar, kithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Muombe Mwenyezi Mungu akuache huru shingo yako na moto wa Jahannam, wewe na wazazi wako waombee na waumini. Tukithirishe kusema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kaa ujifanyie hisabu nafsi yako. Ukijifanyia hisabu katika dunia, una fursa ya kujirakibishi, una fursa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una fursa ya kuangalia wapi pana kasoro ukapaeka sawa. Moja katika masahaba amekuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na masahaba wengi walikuwa wakija kwa Mtume wakitaka wasia kwa Mtume na wakitaka dua kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaja akamwambia, ya Rasulullah, niombee na mimi niwe min ahli aljanna, niombee na mimi niwe min ahli aljanna. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamjibu vipi? Akamwambia, ma zala lisanuka ratbun min dhikrillah, ulimi wako saa zote uwe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu janna ni sil'atullah wa sil'atullahi ghaliya.
Vipi tutaifikia bidhaa hii ambayo ni bidhaa adhim? Tukithirishe kuleta istighfar. Ikiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika majlisi moja aleta istighfar zaidi ya mara 70 au mara nyingine 100, na yeye ni Rasulullah. Mimi na wewe yataka tuwe ni watu wenye kujilazimisha na istighfar, na tukijilazimisha na istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia yale yote ambayo sisi yanatupeleka mbio, amwal wa bani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia tukileta istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa yale zile ambazo mwanadamu hakamiliki katika dunia hii kabla ya kuona na yeye ana dhuria. Ona mtu yoyote ambaye bado hajapata dhuria, tutamuona namna anavyobabaika. Lakini ilaji ni nini? Ilaji ni istighfar, kukithirisha istighfar. Wataka mali, kithirisha istighfar. Kila neema inapatikana kwa waja wanapokithirisha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yataka tuwe ni watu wenye kukithirisha istighfar. Katika masiku haya kuna Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amesema tuitafute Lailatul Qadri katika autar, na witri ya kwanza ishakupita. Witri ya kwanza ni usiku wa kupambaukia leo. Kuna witri ya tatu, kuna na witri ya tano, kuna na witri ya 27, kuna na witri ya 29. Mtume alisema nilionyeshwa Lailatul Qadri kisha nikasahauzishwa, nikaambiwa itakuwa ikitembea katika autari. Kwa nini akasahauzishwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Asiambiwe witri ni 21 au ni 23 au ni 25 au ni 27 au ni 29. Watu wote wangekuwa wavivu katika hili kumi, wakalala wakangojea ile siku iliyotajwa iliyoainishwa. Leo haikuainishwa, lakini utaona watu wote wangojea 27. Alikwambia nani kwamba 27? Wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwambia Lailatul Qadri, ule usiku wenye cheo unatembea katika autari za mwisho ya kumi la mwisho, inatembea katika autar 21, 23, 25, 27, 29. Kwa ajili gani? Ili tuweze kufanya bidii katika kumi lote na masiku bora, yani usiku ule, masiku yaliyo bora kwa itifaki ya ahli ilm ni masiku haya. Masiku yani usiku, masiku yaliyo bora ni masiku haya kwa itifaki ahli ilm. Sasa haya masiku yasitupotee. Yule anayeweza kuketi itikafu ni bora zaidi, ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi. Lakini hukuweza kukaa itikafu, basi kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uweke nia katika moyo wako ya mambo ya khairi. Abdillahi ibn Ahmad ibn Hanbal amekuja, mtoto wake Imamu Ahmad, Imamu Ahlu Sunna wal Jamaa, mtoto wake anakuja anamwambia, ausini ya walidi, nipe wasia ewe mzazi wangu. Anambia, anwil khaira tajidu, tia nia ya mambo mazuri. Haya masiku ni tisia yaliyobaki, lakini tunaweza kuyafanya yakawa 100. Nilipozungumza hivi kwenye darsa, akamuuliza mzee mmoja hapa, siku zilizobaki kuanzia ilikuwa ni jana, nikamwambia zimebaki siku 10. Je, waweza kuziongeza? Akasema, na akasema, akajibu vizuri, akasema hasba ilmi hatuwezi kuziongeza, kwa maarifa yangu nilionayo Zitabaki ni 10 tu. Kaambia, waonaje kila magharibi ukienda nyumbani kwako ukatukua na Waislamu 5, 10, 100, kwa uwezo wako ukaenda ukafuturu na wao pamoja. Hizi ni saumu umeongezeka, sababu hao watakaofuturu pamoja na wewe, wewe una ajili ya saumu zao pasina wao kupungukiwa. Khazaini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahmatullahi wasi'a, rehma ya Mwenyezi Mungu ni pana. Kwa hivyo tunaweza kuziongeza hizi siku kwa kufanyaje? Kila mmoja ajitahidi kuweza kumfuturisha Muislamu mwenzake ambaye pengine ana unyonge na udhaifu. Kwa hivyo badala ya kuwa ni siku 9, tunaweza kuzifanya nyingi tu, kiasi ya mtu anaweza kusacrifice kusema mimi nitaondoka msikitini magharibi na watatu wane, mwingine watano sita, na hii italeta mahaba baina yetu, na tukipa mahaba yakipatikana kati yetu sisi, subhanallah, ndiyo sababu ya dukhuli aljanna. La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imani kamili haipatikani mpaka tuwe tunapendana. Ikhwata al-iman, masiku na yameenda, na hakuna shaka, hakuna namna ya kuyaregesha, lakini yale yaliyobaki tufanye bidii, kwa sababu ikiwa 20 zimepita kama vile tulivyoziona, na ukimuuliza kila Muislamu leo ukimwambia waonaje, asema hatujaona Ramadhani ambayo imepita kwa kasi kuliko Ramadhani hii. Na hii ni misdaqi ya maneno ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika alamati saa, ni kwamba masiku yatakurubiana, mwaka itakuwa ni kama mwezi, mwezi utakuwa ni kama wiki, wiki itakuwa ni kama siku, siku itakuwa ni kama saa. Hizi ni katika alamati sughra, zile alama ndogo ndogo zote za kiyama zimedhihiri, kumebaki zile alamati al-kubra ya Dajjal na nuzulu Isa ibn Maryam na tului ash-shamsi mina al-maghrib. Wakati huo hata tauba haitakubalika. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb shadid al-iqab dhi at-tawb la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man iqtafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Al-jannah u'iddat lilmuttaqin wal-Qur'an hudan lilmuttaqin faman haqqaqa at-taqwa faza fi ad-dahrayn fi ad-dunya wal-akhirah. Janna imeandaliwa watu wenye takwa, na Qur'ani ni miongozo kwa watu wenye takwa, na takwa ni wasiyatul awwalina wal akhirin. Tuhakikishe tumeifikia takwa ili tuweze kufaulu hapa katika dunia na tufaulu akhira. Katika dunia yassara Allahu umurana, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya mambo yetu mapesi, na akhira Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa janna lilmuttaqin na ameuweka mlango maalumu lisaimin, wale ambao watakuwa wamefunga funga ya ibada wala si funga ya mazoea. Ikhwata al-iman, yataka tujitahidi Katika haya masaa yaliyobaki tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakabali zile zilizopita na atupe uwezo kumaliza zile zilizobaki na atujalie min ahli al-firdaus al-a'la. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili.